Hujambo, natumai basi ubuheri wa afya. Karibu ikiwa ni siku ya Friday, twashukuru Mungu kwamba ametulinda, ametuhifadhi. Karibu tuenende kwa pamoja tumalizie week in style, tunapomshukuru Mungu kwa kuwa Mungu ni mwema na ni mweza wa yote. Karibu tena zaidi. Hapo jana nilikujuza kwamba tutapata kuendeleza zaidi hii leo, na karibu basi tupate kuendeleza pale ambapo tuliachia, ili basi tuweze kumalizia vema pale. Naam, huyu hapa ni VMM. Na nikumbushe kwamba iwapo huko pamoja nasi jana ama kwa njia moja au nyingine ujumbe ulikopita, ili basi usiachwe nje, hakikisha kwamba umetafuta ujumbe wetu hapo jana. Tafuta kwenye mtandao wa YouTube, ukitafuta tu Victor Mandala Himizo utapata ujumbe wetu pale moja kwa moja. Alafu make sure number one umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, naweke comment yako pale, nitakuwa vema zaidi. God bless you, I love you all, na niruhusu tuenende pale kwenye andiko letu. Naam, na nikumbushe kwamba ili basi usiachwe nje kivyovyote vile. Jambo muhimu ni kwamba make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell, alafu iko pale chini alama ya kengele, alafu copy the link and share, na weke comment yako, nitakuwa vema zaidi. Na unapofanya hivyo itasaidia kwamba any other time tunapo upload au tukienda mtandaoni hapa, basi utakuwa notified. Niruhusu kwa sasa basi tuweze kusoma katika andiko hili, tuweze kuendeleza. Hapo jana tulipata kujua katika kitabu hiki cha Wafalme wa Pili sura 7 hii, tukapata kutambua kwamba vile tukapata kuongea kuhusiana vile Mungu anakusudia unabii unapata kutimia kwa wale waaminio. Kwa hiyo basi tulijifunza mengi. Kama ulikuwa pamoja nasi, najua ulikuwa pamoja nasi, lakini kama hukuwepo, tafuta ujumbe hapo jana ili tuendeleze. Naam, niruhusu tumalizie katika msururu wa wiki hii, tumalizie hii leo, tusome kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ikiwa ni ya 7 mstari wa 16 kuendelea hadi mstari wake wa, tusonge hadi mstari 20, verse 16 to verse 20 ya 2 Kings chapter 7. Maandiko yanasema vipi? Biblia inasema kwamba basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami, ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, sawasawa na neno la Bwana. Mstari wake wa 17, naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake awasimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni, akafa, kama alivyosema yule mtu wa Mungu aliyenena hapo mfalme alipomshukia. Naam, to verse 18. Ikatokea kama yule mtu wa Mungu alivyomwambia mfalme, vipimo viwili vya shairi kwa shekeli na kipimo cha unga mzuri kwa shekeli ndivyo vitakavyokuwa kesho panapo saa katika lango la Samaria. Na yule akida akamjibu mtu wa Mungu akasema, sasa tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akasema, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Naam. Verse 20, ikampata vivyo hivyo, kwa kuwa watu wakamkanyaga langoni, akafa. Naam, twashukuru Mungu. Bwana, twasema asante kwa ajili ya neno lako siku ya leo. Tuomba kwamba ukapate kunena nasi, enenda nasi kwa kila jambo, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu shika usukani, kwa jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Amen. Na hii leo basi nikawa nataka tumalizie tu wiki kwa kusema hivi. Kile unachokiamini kitatokea vivyo hivyo maishani mwako, regardless of kiwe positive ama kiwe negative. Naam, kuna huyu jamaa ambaye alifika mahali akashusha imani, akasema hapana, hata Mungu akifika mahali afungue madirisha mbinguni, je, neno hili linaweza kufanyika? Alikuwa anajua kwamba haiwezekani, alitegemea akili zake, na kwa kweli ukiangalia hakukuwa na dalili yoyote kwamba kile ambacho kimesemwa na nabii kitatimia, lakini kwa sababu alisema vile alivyosema, nabii akamwambia kwamba utaona lakini hautakula. Na kweli ilifanyika hivyo. Katika mstari ambao tumesoma unapata kutambua kwamba alifika mahali akakanyagiwa kwenye lango, wakati watu wanafurahi wakiingia pale kwamba vile nabii alisema shekeli itakuwa sijui itauzwa hivi kwa shekeli 2 peke yake na kadhalika. Vivyo hivyo ndivyo ilivyotokea. Nikawa na tafakari tu, kuna chochote ambacho Mungu hakiwezi? Tumia kinywa chako vizuri. Unajua ametupa nguvu katika ulimi wetu. Unapotamka, unaposema tu, wakati mwingine, wakati nabii anapotoa unabii, amini tu itakuja kutokea. Maana huyu aliamini kwamba haiwezi tokea na hakuonja, hakula. Na rahisi kuambia kwamba nawe popote pale ulipo, sijui ni kipi ambacho unaamini kutoka kwa Mungu, lakini nakwambia kwamba kile unachokiamini, ukiamini ripoti ya daktari amekwambia kwamba wewe hutaishi miaka mingi, basi ni vivyo hivyo itakavyokuwa. Ukiamini kwamba hautafaulu masomoni, vivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa. Ukiamini kwamba ndoa yako haitadumu, vivyo hivyo. The Bible says as a man thinketh so is he. Kwa hivyo kila ambacho unawazia ndani mwako, kila ambacho unafikiria, kila ambacho unakiri kwa kinywa chako, hicho ndicho kitakuja kutokea. Ole wako unayefikiria mambo ya kinyume. Huyu alifikiria mambo ya kinyume, akawazia pale akasema hii haiwezekani na kadhalika, na kweli akaambiwa na nabii, utaona tu kwa macho lakini hautakula chochote. Na vivyo hivyo ndivyo iliweza kumtokea. Na nahisi kuambia kwamba pote pale ulipo, kile ambacho naamini, sijui naamini kipi asubuhi ya leo, sijui naamini jambo lipi siku hii ya leo, lakini nahisi kuambia kwamba kile unachokiamini kinakuja kutokea vivyo hivyo. Unajua Mungu wetu ni mwaminifu na anasema kwamba ametupa ruhusa, ametupa nguvu kwamba unaweza ukatamka, ukitamka mema. Na kuna wazazi ambao wanapenda kuongea vibaya juu ya watoto wao, wanapenda kutoa laana na kadhalika. Tumeitwa ili kuwa watu wa kubariki, wala si kutoa laana. Kwa hiyo basi kwako wewe, ole wako ambaye unatoa laana kwa watoto wako, kwa wajukuu wako, maana vivyo hivyo litakuja kutokea. Ole wako mzazi ambaye unaongea kinyume kuhusu kizazi cha kwako, kuhusu mtoto wa kwako, kuhusu watu wa kwako, basi vivyo hivyo ndivyo itakavyotokea. Na je, kwa wale ambao tuongea mabaya kuhusu taifa letu, kwa wale ambao tuongea mabaya kuhusu viongozi wetu, kwa wale ambao tuongea mabaya kuhusu wale ambao tuishi nao, wachungaji wetu na kadhalika, nakwambia ni maandiko. Kila ambacho naamini, kila ambacho natamka, basi kitakuja kutimia vivyo hivyo. Unaposoma mstari ambao tumesoma katika mstari wake wa 20, Biblia inaongea kwamba yakatokea vivyo hivyo ilivyotabiriwa. Nawe pia nahisi kuambia kwamba wakati ambapo uko pale, unaposema yale ambayo unasema, unapoamini kile ambacho naamini, ole wako iwapo unaamini mambo ya kinyume. Kuna watu ambao wamefika mahali kwa sababu ya hali. Kuna mmoja nilisikia akifika mahali akisema, akaongea kinyume, aliongea tu vibaya, lakini kwake hakuona akiongea vibaya. Kwa nini? Kwa sababu alifika mahali akaona vile ambavyo watu wameshinda. Kuna story utizama news unasikia sijui nani ameua. Kama ni last week tu, ilikuwa weekend ambayo imepita, tumepata habari kuhusiana na jamaa ambaye alifika mahali akaua mke wake, alafu akajitia kitanzi. Sababu haijulikani. Mpaka watu wakaanza kusema ama ni depression ama hatujui sababu ni ipi. Kwa hivyo visa kama hivyo vikawa vimekuwa vingi sana. Dada mmoja akafika mahali, alikuwa katika umri wake maybe around 18 20. Akafika mahali akasema, mimi sitawahi olewa. Mimi si, ni heri hata kama kwetu hawapatiki na dada mashamba, hata kama mimi sitapewa shamba, ni heri nikifa nizikwe hapo nje ya gate ya wazazi wangu, kama siruhusiwi kuzikwa kwetu. Do you know what? Ilimgharimu Mungu ndio dada akapata kuolewa. Ili maana it took her so long, maana alikiri mambo ya kinyume. Usitumie ulimi wako vibaya, usitumie kinywa chako vibaya, na usitumie mawazo yako pia vibaya, maana as a man thinketh. Kwa hivyo kwa kufikiria tu basi ushaipatia uhai, na kuongea ni worse, it is even worse. Kwa hivyo please, popote pale ulipo, hakikisha kwamba unamtazamia Mungu, unaongea mambo yaliyo mazuri kwa watu walio karibu nawe, kwa watu ambao unaishi nao, kwa watu ambao ni wa familia. Please be positive, ongea mambo ambayo si ya kinyume na itakufaidi zaidi. Ukiongea kinyume itafanyika vivyo hivyo. Huyu aliongea labda hakumaanisha, labda ilikuwa mzaha tu, labda ilikuwa, lakini hata kama ilikuwa mzaha ilimtendekea vivyo hivyo. Alikanyagwa akafa. Siku wengine wanafurahi na kutabasamu wakisema kwamba tumetamani hiyo, finally it has happened. Yeye alikanyagwa akafa. Mungu akusaidie kwamba sio mtu wa kuongea ovyo ovyo na usiongee maneno ya kinyume, bali tuwe positive in whatever we do and whatever we speak. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tutapata kutambua kwamba unajua ulimi una nguvu zaidi. Tuadiane kesho, naam, si kesho, tuadiane Jumatatu ijayo pana majaliwa, maana leo ni Friday, tunashukuru Mungu. Kwa hivyo tupatane coming Monday next week tuweze kusemezana zaidi na zaidi. Na katika yote ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni vema tuweze kutoa sadaka zetu, ni vema tuweze kumwabudu Mungu na matoleo yetu, nitakuwa vema zaidi. Nambari ya kutumia pale ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu pale 0722 24 39 49. Unaweza kusemezana nami pia pale kama unahitaji la maombi, una swali ambalo ungependa kuuliza, basi nambari ndio hiyo hiyo, ama pia tuweze kusemezana, tukushauriana tu pale, itakuwa vema zaidi. 0722 24 39 49. Naam, kwa hivyo na kando na hayo, hakikisha kwamba hujaondoka hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click ya neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale na Mungu Akutende wema. Toka kwangu hapa VMM, ukipenda Victor Mandala, na upende zaidi tupatane wakati ujao, next time, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Na katika yote tusio watu wa kunena tu maneno ya kinyume, maana vile unavyonena vivyo hivyo ndivyo itakavyotimia. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, subscribe and bye bye.